Habari, leo nina kubwa kuliko kwa wale ambao wanateswa na mapenzi. Leo nitafundisha jinsi ya kumvuta mpenzi wako popote alipo kama amekukimbia kwa kutumia pedi. Kwa wanaume mtatumia boxer zenu, lakini kwa wanawake wao wanaweza kutumia pedi. Kama ndo leo unaanza kunifuatilia katika hii channel yangu, tafadhali usiache kubonyeza alama maneno mekundu hapo chini ya video yameandikwa subscribe, utabonyeza kengele, utakuwa wa kwanza kabisa kunipata pindi tu nitakapokuwa naweka video zangu. Kwa wale fans wangu, tafadhali like ni muhimu sana kwangu. Mimi napenda sana like, usiache kushare ndugu jamaa na marafiki ambao wanatamani kujifunza. Yaani leo hili darasa litakuwa bulbul, kila mtu atalifurahia hili darasa. Kwa yule ambaye ameteswa kwa muda mrefu, amekublock, hataki kuzungumza na wewe, amekufukuza, hataki mawasiliano na wewe, alikuahidi ndoa, amekugeuka, anakununia nunia bila sababu. Hii ni kiboko. Hii ni 1.5. Tega sikio tu kwa makini upate hapa limbwata hili hatari. Kwa wanawake, nisikilize kwa makini sana wewe mwanamke. Pale unapokwenda kwenye siku zako, wewe mwanamke, kwanza usichokijua mwanamke, ndani yako una nguvu ya uumbaji, kwa sababu wewe mwanamke umeshapewa ile nguvu ya kuumba binadamu akakamilika. Kwa hiyo una uwezo wa kuumba jambo lako lolote lile ambalo unalitaka. Kama unatamani kujua jinsi ya kutumia nguvu yako mwanamke, nguvu ya uumbaji mwanamke, basi utanitafuta WhatsApp, nitakwenda kukufundisha jinsi gani utaweza kutumia nguvu yako kama mwanamke kupata kitu chochote kile, kwa kutumia namba hizo ambazo unaziona. Sasa hapa tuendelee na darasa. Wewe mwanamke utakapokuwa unakwenda kwenye siku zako, utakapofika ile siku yako ya mwisho, utapause, usifanye hili zoezi. Utasubiria siku 2 mbele, ile siku ya tatu. Yaani umemaliza kama leo siku zako, utasubiria siku 2 mbele ama tatu ndio utafanya hili zoezi. Ama kwa namna nyingine, tumia siku zako za hatari. Tumia siku zako za hatari kuandaa hiki kitu. Utavaa pedi kama kawaida, ingawa tayari kabisa ulishamaliza siku zako. Tunautaka ule ute ule ambao unaleta hamasa. Kile kipindi ndo mwanamke anakuwa ana ile nguvu ya ajabu, yani anakuwa na hamasa ya kufanya sana mapenzi, kwa sababu ule mzunguko wake wa ndani unakuwa unatafuta kuumba. Kwa hiyo akikutana tu na mwanaume yote anaweza kubeba ujauzito. Kwa hiyo sasa hapa wewe hutaki kubeba ujauzito, wewe unataka kuumba jambo lako. Si tu kuvuta mpenzi, unaweza kuvuta kitu chochote kile. Sasa leo nawafundisha sasa jinsi ya kuweza kuvuta. Utavaa pedi kama kawaida, kama ambavyo nimesema. Kisha vaa hii pedi, utalala nayo na iwe siku ya Alhamisi. Hakikisha unalala na hii pedi, utaamka muda wowote kuanzia saa 5 usiku, saa 6, saa 7 mpaka hata saa 9 kweli. Na maana hiyo itakuwa ni siku nyingine. Sasa kama utaamka saa 9 itakuwa ndo inaelekea hiyo, maana yake asubuhi yake itakuwa ni Ijumaa. Kwa hiyo utaamka huo usiku wa Alhamisi. Nimesema tumia masaa saa 5, saa 6 ama saa 9 usiku kama ambavyo nimesema. Itatakiwa wewe mwenyewe useti saa yako. Kumbuka pedi yako umeivaa. Utavua hiyo pedi yako huo usiku. Ukishavua utatafuta peni, maka peni nyekundu kama hii. Unaelewa? Nisikilize kwa makini. Utatafuta maka peni nyekundu kama hii. Kama utakosa tumia zafarani, kanunue zafarani, tafuta na mwiba wote ule kwa ajili ya kucholea, kwa sababu pia zafarani nayo ni nyekundu. Kwa hiyo kama utataka kutafuta tu maka peni ambayo itakuwa nyekundu kama hivi, utaandika majina ya huyo mtu. Unaona hapo mimi nilivyoandika? Juma, Juma nani? Juma Duo. Ehe, na hii umeona tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi. Kama utajua jina lake na la mama yake itakuwa vizuri. Kama unajua jina tu, hayo majina unayojua wewe utaandika hayo. Kama utapenda kuandika hilo jina ukaandika hapa na hiyo tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi sawa, ama ukaandika tu majina yake ni sawa. Unaweza ukaandika mara moja kama hivyo, ama unaweza ukaandika mara tatu kushuka chini, vile ambavyo wewe utapenda, vyovyote vile ni sawa. Lakini tunayaandika pale katikati pale ulipovaa. Pale katikati ulipovaa. Kwa nini maka peni? Maka peni ina wino mzito kidogo, kwa hiyo peni itakusumbua. Ni vyema ukatafuta maka peni ama zafarani nyekundu. Utatumia katikati. Sasa hapa katikati umeona nimepachafua kwa sababu nilikuwa nafundisha darasa lingine. Kwa hiyo nikaamua niandikie huko, lakini wewe utaandikia hapa katikati.
Umeelewa? Kwa hiyo utaandika pale ambapo ulivaa pale, shika kule kwa bibi. Ukishamaliza utakunja hili karata, hii pedi utaikunja vizuri. Utaikunja kwa kuelekea wewe, yani uikunje kukuelekea wewe, ina maana unavyoikunja wewe inakutazama wewe. Ukishamaliza hii utaweka chini ya mto wako ndani ya siku 7. Ukishaweka ndani ya mto wako kwa siku 7, kitu ambacho kitafata baada ya hiyo siku 7, utakwenda kutafuta kopo zuri kabisa ambalo litakuwa ni kopo la udongo kama hilo ja. Ukishamaliza utakunja ile karatasi na kuliweka humo ndani na kwenda kuchimba shimo sehemu ya mti, sehemu ambayo ni safi ama sehemu ya maua, utachimba na utafukia na utazungumza haya maneno: kama ardhi ambavyo imetulia, fulani fulani, naomba utulie kwangu, penzi lako lote liwe kwangu. Utazungumza wewe vile ambavyo unataka. Ukishamaliza utafukia, alafu nasubiri mrejesho hapo. Ila usishangae, kabla hata hujaenda kumaliza ile hatua ya mwisho ndio kuambia siku 7, huyo mtu atakuwa anaweweseka kukutafuta kila wakati. Kwa wanaume, wewe kuandika hivi utatumia boksa yako. Tumia boksa yako pale katikati pale ambapo ndo unaweka ule msumari wako, ndipo ambapo utaandika hivyo na utafanya zoezi kama nilivyoelekeza hivi. Utaikunja vizuri, utaweka na utasema hivyo kama ambavyo nimesema. Na kama huna uhakika wa kuishi naye, usiende kuzika, kaa naye, kaa nacho tu ndani. Ukiona kwamba unaamua kubadilisha mtu mwingine, basi utatoa na utachoma, basi ina maana upendo utakuwa ule tu wa kawaida, so ule wako kuwaza kila wakati. Kwa hiyo inategemeana, usifanye kwa kujaribu, hili ni hatari. Na pia sio hivyo tu, hata kama unataka mtu aongeze mapenzi, akupende sana, pia unaweza ukafanya hii. Usifanye kwa kujaribu jamani, usifanye kwa kumuumiza tu mtu aanze kuteseka, hapana. Ulimwengu unaweza ukakugeukia wewe kibao. Kwa hiyo fanya kweli kama unahitaji mapenzi ya dhati, ama amekukimbia unampenda, unatamani arudi, lakini usimfanyie mume wa mtu ama mke wa mtu, si kitu kizuri. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine. Bye bye.